Anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafanya nini? Tafuteni nanyi mtaona. Lazima tumtafute Bwana. Nasema lazima tumtafute Bwana. Nataka nikuonyeshe mambo matatu haraka, hali zisizo za kawaida zinazoleta kukinai, hali zisizo za kawaida zinazosababisha watu wakinai maisha. Yaani kuna hali zisizo za kawaida zinazoleta kukinai, hali zisizo za kawaida zinazosababisha watu wakinai maisha. Yaani kuna vitu visivyo vya kawaida vinajirudia rudia, vinajitokeza tokeza, vinakuja, vinaenda, vinarudi, vinaenda, vinarudi. Ni vitu visivyokuwa vya kawaida, mara ugonjwa huu, mara ugonjwa ule, mara maneno haya, mara maneno yale, mara umefukuzwa hapo, umefukuzwa pale. Hali zisizo za kawaida zinaleta watu kukinai. Hesabu sura ile ya 21 mstari wa 5. Hesabu 21 nasoma mstari wa 5. Hesabu 21 mstari wa 5, Biblia inasema hivi. Hesabu 21:5. Watu wakamnung'unikia Musa na watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Anasema umetuleta mahali ambapo hakuna chakula. Ni hali ambayo si za kawaida. Kukosa chakula kila siku, kukosa maji safi kila siku, kukosa mahitaji, sio hali za kawaida. Hizo hali watu wanazikinai. Na ndicho ambacho kilitokea kwa wana wa Israeli. Wakamwambia Musa, ukujua kama huko tunakokwenda hakuna maji? Na hata baadhi yenu mmewalaumu baadhi ya watu. Kuna mtu alikwambia twende Zanzibar akakuacha. Unakinai, unamchukia, umpendi. Ndio aliniambia nije huku, mimi nisije kuja. Opportunity yoyote Mungu alikupatia kwenye maisha, hata kama inaonekana imebadilika, itumie positive.
Amen.
Usitumie negative. Usitumie katika mawazo asi, tumia katika mawazo chanya. Hawa watu badala ya kumwambia Musa, tumegundua kwamba mahali tulipo kuna ukame, kuna njaa, hebu tukae pamoja tufanye nini tuondoe hali hii? Wao wakaanza kunungunika kama wengi wanavyonungunika. Oh, unajua mchungaji yule ndio alosababisha, yule ndio amenifanya hivi, yule amefanya vile. Hapana. Uwe na mawazo tofauti. Uwe na mawazo tofauti. Hizi hali za ajabu ajabu hizi lazima uzigeuze. Hazifurahishi, ni kweli. Unaenda kufanya kazi hapa, baada ya wiki moja, baada ya mwezi umefukuzwa. Unaenda kufanya kazi pale, baada ya miezi miwili umefukuzwa. Mpaka unafikia sema sasa, mimi nina nuksi, nimetoa sadaka ya ukombozi, nimeombewa na mchungaji wangu na askofu wangu, lakini mbona najiona Lazima ugundue kwa nini hali hizi zinatokea, na ndio ziwe sababu ya wewe kutafuta kuzibadilisha. Unajua Yakobo, kabla hujafika pale sura ya 32 mstari kuanzia wa 24, alipitia hizo changamoto. Mshahara unabadilishwa, maagano yanavunjika, mikataba inavunjika, akafikia sehemu akachoka. Ndio unakuja kwenye sura ya 32 mstari wa kuanzia 24, ambapo na sisi lazima twende hapo. Tunapoona vitu havikaikai vizuri, lazima twende kwenye sura ile ya 32 kuanzia mstari wa 24 kutaka kuleta mageuzi kupitia maombi. Angalia kwa mfano katika sura ya Mwanzo ya 31 kuanzia mstari wa 38. Sura ya 31 kabla ya sura ya 32, tazama madhira alikuwa anapitia Yakobo. Na watu wanapitia madhira mengi, halafu wachukue hatua za kubadilisha mambo hayo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 31, na tutasoma kuanzia mstari wa 38 mpaka mstari wa 42. 31 mpaka 42. Biblia maandiko yanasema hivi. 31 kuanzia 38 mpaka 42. Neno la uzima linasema, miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Kilichoraruliwa na hayawani Sikukuletea mie mwenyewe nimetwaa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Angalia madhira aliyopitia haya. Kwa nini asitafute siku ya kubadilisha hayo? Na sisi tunachukulia kitu cha kawaida. Alikuwa anatoa mahari ya Recho au Raheli ya miaka 7, akapigwa changa la macho, akapiga 7 mingine. Umepigwa changa la macho mara ngapi? Alikuwa anatunza mbuzi, kondoo wa baba mkwe mtarajiwa ambaye pia ni mjomba. Kikiharibika anachokitunza, labda ni kondoo, labda ni mbuzi, anaambiwa lipa. Wakati vitu havikuwa vyake ni vya mjomba. Akaona maisha haya si ya kawaida. Mshahara umegeuzwa geuzwa mara 10. Lazima hizi hali pakanga tuzistukie, ili tuje kwenye sura ya mabadiliko ya 32 kuanzia mstari wa 24. Usichukulie mambo kawaida. Haya ndio Yakobo aliyopitia, mambo ya mauzauza ya ajabu ajabu ya kuonewaonewa. Akasema sasa imetosha. Biblia inasema akakaa usiku kucha kumtafuta Bwana. Kama anavyosema muombolezaji, anasema nafsi yangu itamtafuta Bwana. Wewe ndiye nitakaye kutafuta sana na kutumaini. Anaendelea kusema mstari wa 42, kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungenifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona akakukemea usiku huu. Lakini inawezekana kuna watu wanakusudia uishi maisha yao ya shida wakati wote, na ndivyo wanavyoomba na wanafunga na kuomba. Sasa na wewe usipoingia katika roho, unaona vitu haviendi. Wanataka wakukwamishe. Sitanikataa, tutaona. Sitanifukuza, tutaona. Sitajifanya mjuaji, tutaona. Tutaona, tutapromosha huduma yake. Napenda nitamke huduma hii haiporomoki. Natangaza huduma hii haiporomoki. Waondoke wote walioondoka. Hapa ndio kwanza kumekucha. Na kama utafuatilia kila siku zinavyozidi kwenda naongezeka anointing. Kama utafuatilia kila siku zinavyozidi kwenda naongezeka maarifa, naongezeka ufahamu. Soma maandiko yangu kwenye neno la siku. Juzi Babu Kwaya ametuma neno maalum, amesema kuanzia leo naomba ubadilishe neno la siku, usite neno la siku, ita unabii wa siku, wewe ni nabii. Anasema una uwezo wa kuzungumza na maisha yangu mimi ambaye nimekaa katika Bwana kabla yako. Yaani unazungumza na mimi nikiwa chumbani kwa maandiko yako. Ndio maana Paulo akasema kwenye Filipi, myasomapo maandiko yangu mtaufahamu ufahamu nilionao katika Kristo. Anointing inaongezeka, ukubwa unaongezeka, ufahamu unaongezeka. Kwa hiyo kama kuna mtu anajificha mahali anasema naporomosha, naporomosha, sisi tunapanda. Mwambie sisi tunapanda. Na hakuna mwaka ambao Mungu amenitendea mema, amenipa fedha nyingi kuliko mwaka huu, kwa taarifa yenu. Sema amina. Ndio maana napiga masuti nafikiri bure. Wewe suti ya 400,000 600,000 utaipata wapi kama una hela? Na sijaiba ya mtu. This year nimemwona Bwana. Na wewe nataka umuone Bwana. Nasema nataka umuone Bwana. Utatafuta usiku wako na kusema nabadilisha neno la Ahithofeli, nabadilisha neno la Sanbalati, nabadilisha mpango wa Labani, nabadilisha mpango wa fulani. Unabadilisha, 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 afu unapenya hapo katikati kwenye baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Mbele nina endelea, ninazidi kusogea, Bwana umeniinua, e Bwana unipandishe. Tunasonga mbele. Nasema tunasonga mbele. Na tunasonga mbele na mibaraka yetu.
Tunasonga mbele na ushindi wetu. Shetani asikutishi. Unasikia bosi wako anakuambia nitakulipa milioni 1, alafu ghafla eti umekaa nakulipa 400,000. Achana naye Labani huyo. Nenda sehemu nyingine. Usimsujudie Labani. Ni mambo ya ajabu sawa, hali zisizo za kawaida zinazoleta kukinai, lakini zikupeleke kwenye maombi.
Amen.
Yakobo sura ya 31 anatoa ushuhuda wa maisha aliyopitia. Sura ya 32 anabadilisha uso wote aliyoyapitia. Utabadilisha kwa jina la Yesu. Nasema utabadilisha kwa jina la Yesu. Umekuwa na hali dhaifu, umekuwa na hali tete, umekuwa na hali sio ya kawaida, lazima tubadilishe hiyo hali katika jina la Yesu. Ezra sura ya 4 mstari wa 4. Ezra kuhani sura ya 4 mstari wa 4. Ezra, uko wapi Ezra? Jitokeze hapo. Kutoka Mambo ya Nyakati wa Pili unakutana na Ezra kuhani. Ezra sura ya 4 mstari wa 4. Sikiliza Ezra anavyosema hizi hali za ajabu ajabu. Mstari wa 4 anasema hivi. Tazama kitu anachokisema hapo. Anasema, ndipo watu wa nchi wakadhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Hizo ndio kazi za shetani. Unataka kuanza ujenzi, unatokea sababu si za mipango miji, si mipango nini, zinasumbua tu ujenzi. Lazima utafute kona ya kushughulikia. Nimesoma Ezra 4:4, Nehemia sura ya 2 mstari wa 17. Nehemia sura ya 2 mstari wa 17. Biblia inasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu. Anasema angalia hali isiyo ya kawaida. Unafanya biashara, waite watu ambao wanafanya nao biashara, waambie tazameni sasa mapato yameporomoka. Usiwe tu peke yako unajizungumzisha, waambie unafanya nao, wapate vision ulionayo. Omba nao, hata kama unaomba zaidi kuliko wao, omba nao. Nehemia ndo alikuwa na maono ya ukuta wa Yerusalemu, lakini anawaambia wote wanaoshirikiana nao, anawaambia tazameni sasa hii hali si ya kawaida. Tulivyo dhaifu, hatuna hela ya kuongeza mtaji, hatuna hela ya kujenga ukuta. Sasa tufanyeje? Anasema tusimame tena. Mwambie mkeo hali mnayopitia, na wanawake walio kanisani wawaelewe waume zao wanachokisema. Na kama ni mwanamke anafanya kazi, mume amwelewe mwanamke anachokisema katika kweli yote. Tuwashirikishe wafanyakazi wetu ambao ni waaminifu. Kwa sehemu kubwa tunachukua watu ambao wanamwamini Mungu, na tunawaambia tazama, biashara sasa hivi haiendi kama mwanzo. Na ukimgundua kuna mfanyakazi anakuhujumu, mtoe haraka, mtoe haraka. Usipeleke siri kwa Labani, usipeleke siri kwa mfanyakazi anayekuhujumu na kusema sio namvumilia. Lakini unafahamu kuna wafanyakazi ambao wana moyo na wewe, wanalia kama unavyolia, wanaomba kama wanavyoomba, wanatafuta kama wanavyotafuta. Hao waambie mapato yameshuka, sio kama mwezi uliopita, sio kama wiki iliyopita. Hii hali si ya kawaida. Alafu mnakuja kwenye sura ya 32 ya Mwanzo, mnamtafuta Bwana usiku kucha, na Bwana ataonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Jambo la pili, kusudio la kuondoa hali zinazokatisha tamaa kwa njia ya maombi.